Hatimaye tena sipotezi muda mzee mkubwa, nazidi kupiga ndele na vanga, zidi kusogeza vyema zaidi katika mashine yetu safi kabisa, mashine pendwa, bonge ya movie La Vendetta, Kisasi cha Maiti, ikiwa ni sehemu nzuri ya 23. Yes,
Minsan hindi ko naranasang mahalin
Dahil inilayo mo sa akin ang mama.
ni matukio kibao ambayo tayari tumeshakwisha kuyapitia katika sehemu kadhaa ambazo tayari zinazidi kutoka na bado na mengine kibao tu ambayo tayari tunazidi kukutana nayo.
si Amanda.
Ni sakata juu ya sakata mzee mkubwa, yani kama unasikiaga kwamba kesi ya mbuzi basi amekabidhiwa fisi, yeye ndo jaji, amini fisi lazima aweze kujipendelea, lazima mbuzi akose haki, atapigwa mpaka mifupa. Ni kwa nini nakwambia hizi habari? Basi ambatana nami pasipo shaka, kila kitu kipo hapa hapa katika sehemu ya 23, wanasema 23. Sawa.
Oh, and
Okay, tunazidi kusonga mbele. Ni matukio tu kadha kadha yakiwa yanajaribu kutukumbusha wapi tulipoweza kuishia.
bagay.
Hatimaye tena basi tunaungana sambamba kabisa ndani ya jumba kubwa la burudani. Ehe, naam. Aibu kubwa kaachiwa binti, lakini hakuna jinsi wala kadet wala kimini.
Gerta, asikasuhin mabuti si Jessie, ha?
Genta, nataka kuweza kumwangalia vizuri mwanangu Tracy.
Ano po ang bahala? O, Gabby, punta ka sa opisina today.
Gabriel, nadhani wakati nataka nielekee ofisini.
Kasi
Ambia sawa, kazi njema. Wewe auji?
busy si Amanda.
Leo sitokuja ofisini Amanda.
Ang office, di po.
Kuna jambo kubwa ambalo nataka kwenda kulifanya sehemu husika. Kwa hiyo nadhani utaenda peke yako. Sawa?
Tanungin ko sa ang impyerno
Lakini Gabriel, kama kuna kitu ambacho nataka kukifanya, kwa nini usinishirikishe?
are in trouble.
Amini tuweze kufanya kitu ambacho kitakuwa na maana nzuri.
Need you to back me.
Iweje unatengeneza kitu ambacho ni cha kwako peke yako kwa moyo?
Nakwatsa.
I'm sorry, Amanda, pero hindi ko
I am sorry Amanda, hii ni kwa ajili yangu. Yaani hii sio biashara yako.
tawag na lang.
Utanisamehe kama nakukera.
Sana lang talagang importante ang asikasuhin mo.
Ambia lakini kunakumbuka kwamba kuna mambo mengi alikuwa anatakiwa aweze kuyafanya kule ofisini. Lakini sasa hamna shida. Leo Gabriel mkali Gabrieli. Sasa huyo binti anamzimikiaga huyu jamaa kinyama. Maiki tu kushushaga udenda. Namtokaga tu jicho.
I'll go ahead.
Sige, ingat.
Eloisa, ikaw na ang bahala kay Dr. Rico.
Salamat. Eloisa, hindi na lang ako magtatagal. Babalik pa ako ng ospital eh.
Salamat din sa pagdalaw mo.
Wala nga naman. Tsaka, kapag wala pala ako masyadong ginagawa,
Basi alimwambia hamna wasiwasi.
ilan ba?
Mimi sijajisikia vibaya kwa lolote lile. Wala hata usijali.
Come ka dito sa amin.
Ambia naomba unisamehe. Huyo ndo dada yangu, ndo mambo yake alivyo. Kwa pia nashukuru sana kwa wewe kuja kuniona siku ya leo.
Next time.
Poa. Basi daktari aliweza kuondoka.
Ate Eloisa, lakad tayo.
Dada Roisa, uko wapi?
Wala pa si Gabby eh. Tsaka kakaalis na ni Ate Amanda.
Ambia anakumbuka kwamba Gabili mume wake na Amanda nataka tumpeleke. Ambia najua ndio muda huu hapa. Kabla Amanda hajarudi naomba twende.
Oh, tara, alis na tayo.
Oh. Na nataka tukupeleke kule. Akasema ndio. Bas. Ilibidi safari ianze rasmi. Wakati wa Amanda yeye yupo kazini. Hana hili wala lile bila wasiwasi.
Ma'am Amanda, ano pong kailangan nyo?
Eti bosi Amanda, bosi lady Amanda. Vipi?
Wala ka na bang iba?
Poa, kuna tatizo gani?
Pa,
Ambaye anajisikia mwanana kweli leo kukaa naye ofisini. Yaani tofauti ambavyo tulivyozoea kumuona Gabiri.
Ano naman yung MD?
Ambaye kwani utofauti gani upo?
Doctor of Medicine.
Unafahamu wewe ni mtu ambaye unapiga story na kufanya kazi yako, lakini Gabiri ni furu manuno. Ananuna huyo.
Kaya kayo?
Yaani mpaka hata kumsalimia inabidi utengeneze target.
Kape na lang.
Ambaye ni mtoto wa kiume sometimes lazima uweze kuwa serious, lakini ana ile roho ya kununa bana. Haya.
Pa kayo?
Vipi lakini nikuandalie chai?
Ma'am, yung aura
Nataka nikutengenezee bonge ya kahawa.
need.
Itakufurahisha sana dhani.
Nabolera ka talaga.
Ambia bwana niache kwanza na kazi zangu bwana.
Pwede rin. Sige, ma'am, sandali.
Sige.
Basi.
Binti alizidi kuendelea na shughuli zake. Wana kiwanda kimoja kikubwa na ni kampuni kubwa sana ambayo inajihusisha na swala zima la uuzaji wa vinyago maalum. Vinyago hivi husika sana katika mapambo ya nyumba kubwa, au sio? Sio ile mradi nyumba tu mzee mkubwa unapiga kinyago, sasa unaleta vitisho. Nyumba kubwa unaweka kinyago babu kubwa. Si unajua? Wakati huo safari inazidi kuchukua masaa. Ni parefu kidogo ambapo alipokuwa akiishi binti ambaye wanamuita Adelina. Mwamba akamwomba Roisa ampeleke ili kusudi napate kuzungumza na mke wake kipenzi ambaye anamuita Rumira kama itawezekana. Yes, jamaa anazidi kusonga mbele akimwomba radhi sana Roisa juu ya matukio makubwa ambayo yeye kuyafanya, akiamini ya kwamba Roisa ndiye alihusika juu ya kifo cha Rumira. Alikuwa anamchukia sana, lakini sasa anadai Gabriel kashaanza kuamini Aloisa ni binti asiyokuwa na hatia.
Hindi kita masisisi kung pa rin magpatawad. Pero patuloy ko pa rin ipagdarasal na sana isang araw, matutunan mo rin ako magpatawad.
Aloisa hana roho kubwa kabisa kama roho ya Wanyaturu. Roho yake iko bomba kabisa, wala hazungumzi chochote. Anasema bana, mimi nishakusamehe muda mrefu mbona.
Bigat mo! Sino
Basi wakati huo tukiwa tunatoka huko katika safari ambayo inazidi kusonga mbele, hapa tunarudishwa nyumbani. Kijana John Jesse akiwa juu ya nyumba, ghafla anamuona Tracia. Tracia anacheza na mtu katika bembea, tena anapiga story ile kinyama. Kibo anaongea na nani jamani huko? Eh?
Andrea!
Adelina!
Andrea!
Adelina! Wameshakwisha kufika.
Kuya Gabi.
Samahani bwana, mume wake na Almira wanamuita Gabili. Huyu hapa anataka kuongea nawe. Eti mimi naitwa Gabi.
Ako si Gabi. Makausap si Almira, tulungan mo na.
Mimi ndiye mme wa Almira.
Sa iba na lang kayo humingi ng
Mimi sitaki kujua Almira wala mume wako wala ni sepa.
Ano naman kami?
Adelina, tafadhali njoo tusikilize.
tuwa ni Almira.
Kwa kile ambacho mlichokifanya sitaki kujihusisha juu ya mambo yote ya Almira.
Pasensya na.
Andrea, please! Kausapin mo naman kami!
Adelina, tafadhali tusikilize. Ala, binti hataki kusikia lolote. Kipindi hicho huko kwa nyumbani, yaani huyo anagonga michezo mbalimbali rafiki yake asiyeonekana.
Ale? Sinong
Hasa jamaa akaona inaweza ikawa ni habari nyingine, ikabidi asogee. Sasa shangaa mtoto akapandisha wazimu, ashakuwa moto moto.
Jack and Poy, hale hale hoy.
Nyimbo mbalimbali anajaribu kuziimba hapo.
Jack and Poy, hale hale hoy. Sinong matalo siyang Jack and
Usiku kweli akiona kuna mtu yuko pale amevaa nguo nyeupe, kibo anacheza naye.
Wala ka nang dapat ikatakot. Inosente ka. Wala kang...
matalo siyang unggoy.
Basi ni track kidogo ilikuwa ikipita, basi usina wasiwasi, hakuna kinachoweza kuharibika, tunazidi kusonga mbele.
Jack and Poy, hale
Mara ghafla kashikwa mkono, babangu kidogo aruke, ni binti Genda.
Ta?
Mbona unashtuka hivyo mtu mzima?
Ba?
Mbona kuja kujaje kwa kuninyatia bwana?
Kasi si
Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea afu na nyata nyata tu, si tatizo nini?
Andun.
Mwambie sikiliza.
Sana.
Angalia binti anachocheza nacho kule, sijui ni kitu gani. Au ila ni Alois aliyepo mbele pale. Sasa Genda akiona haoni mtu. Yule si mtu peke yake. Eh?
Natin.
Una matatizo nini?
Jack
Ikabidi amfuate sio mtoto. Yes.
matalo siyang unggoy.
Andrea!
Jaribu kumuita Adelina.
Kahit magkano, tulungan mo lang kami.
Njoo tafadhali usikilize, nitakulipa chochote kiasi utakachoweza ukihitaji.
Andrea, please!
Adelina, please fanya hivyo.
Ate Eloisa, tara na.
Aise, kashatia ngumu, tuondokeni tu.
Ay, kinakausap.
Ambia atatuelewa tu kama tutamuomba. Huyu akishatia ngumu hawezi kutoka.
At hindi ko nakakausap
Mwambia yote ni kwa sababu ya Amanda.
ang wag.
Kumbe Adelina alikuwa anashuka.
Andrea, parang awa mo na tulungan
Adelina, tafadhali tusamee kwa yote ambayo alitokea kule nyumbani.
ang paraan si Almira.
Njoo tusikilize.
Kailangan kong makausap
Njoo nataka umhakikishie ulichoweza kukipata kwa Almira.
sa loob ko.
Huyu ndo mume wake. Yeye ananisakizia kuwa mimi ndo niliweza kumuua mke wake. Mhakikishie ukweli.
Punta ako sa bahay niyo.
Mwambie kama ukweli umeshakwisha kuambia, anashindwa kuamini. Mimi nitawezaje kumhakikishia? Ambia mtamkie tu. Wakati huo sasa wakawa wanamfuata mtoto Tracy.
Oh. Bakit biglang nawala?
Mbona hamna mtu?
Tracy?
Tracy?
Baby?
Mtoto, usiku katika eneo hili.
Babae? Kanina.
Wala na po siya.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu.
Ako lang, naglalaro ka.
Nimekuona kweli kuna mtu ulikuwa umesimama naye.
Yung kaibigan.
Amekwenda wapi?
Bigla na lang.
Ambia huyo ndiye rafiki yangu kipenzi ambaye huwa tunakutana naye mara kwa mara.
Walang paalam?
Rafiki yako asiyeonekana?
Minsan nga po eh, pagtingin ko.
Anasema akionekana kwa wanadamu, wanadamu ni wakorofi sana. Hawataki.
Saan naman daw na...
Hii sasa ni matukio hii.
Ewan ko po.
Una hakika unachokizungumzia Tracy ni rafiki yako kweli, ni binadamu wa kawaida? Asema ndio. Binti kashaanza kuingiza hofu. Genda, mtoto anachokiongea nakielewa. Aibu niachie. Niachie. Ghafla kashikwa. Nini wewe? Kumbe ni Theodora. Mungu wangu.
Ulit lang ako.
Kumbe ni wewe Theodora. Ulifanya mpaka naachia haja ndogo eti. Kibo hapo kajikojolea binti wezi amini wewe genda. Uoga. Ambia kitu gani mpaka inafanya mtoto anakaa huku usiku? Chukua mpeleke ndani huko. Hello. Hili linaitwa kweli jumba la dhahabu. Ni jengo lenye miujiza hapana ziona. Sio kitoto. Yes. Ni sehemu 23, tunazidi kusonga mbele. Kisima ndo hiki hapo kimeshakwisha kufunikiwa, lakini miujiza na majanga hayaishi.
Gerta! Abot mo.
Hasa wakati huo kuna jamaa alikuwa anacheza chezesha kitiara fulani ambacho kidogo kimeundwa kwa njia ya ndege. Jamaa anamuita Tony. Tony kumbuka aga ananyatinyatia katika mazingira shamwanaga mtoto mzuri mmoja anamuita Alex.
Jum.
June.
Oo! Kasi, kausap ni
Niishe kukuona siku nyingine tena hapa.
Mira.
Unataka kitu gani?
Ay!
Nini?
Pinila?
Oo nga.
Ambao usije kufatafata hii nyumba. Hii nyumba ina mzimu mmoja unaitwa Alumira. Mama angu, unatupa jamba jamba hapo ndani. Kuona kuonea huruma, usijipendekeze huku huku nje. Usipende kuingia huku. Ni hatari. Ni hatari mno. Jamaa ilimtoka jicho mzee mkubwa kama mjusi kabanwa mlango. Sasa jamaa akagundua huyu hapo Alumira. Alumira yule pale. Yule pale. Mama! Huyo. Alimticha kinyama.
Tinawag tayo.
Akasiana kapumbavu.
Kaya talaga.
Nisikia kile nikajua umeletewa noma. Ghafla kuna mtu anakuja. Dogo kapoteza furaha.
Kamay mo pa dito.
Mimi hata sielewi bana. Tuondoke. Jamaa hajamuona Alex. Ni mzee wa mkanda nje, mzee mkubwa na kupigizwa suspender mpaka utakoma.
Salamat ha. No problem.
Aya. Kila mmoja basi anahitaji kusema usiku mwema na kila mmoja akalale sehemu yake. Lakini ghafla Gabila alitaka kuzungumza na Roisa.
Alak natin.
Pero paano?
Bahala.
Luisa?
Roisa?
Kumain na kayo?
Mpote hapa.
May bisita.
Nimewatafuteni sana, mlikuwa wapi?
Loisa, kamusta?
Ghafla anaingia mzee mkubwa. Roisa.
Meron sana akong gustong sabihin sa'yo.
Nilikuwa nakutafuta sana.
Can I talk to you in private?
Nataka kuongea na wewe peke yako. Kabidi Gabiri aombwe atoke kidogo. Na kumbuka nataka kuzungumza na Roisa. Sasa inabidi achie nafasi apate kula nanasi. Wakati huku sasa ofisini yeye hajatoka mpaka mida hii. Mwanamama ambaye wanamuita Amanda azidi kupiga soga bomba kabisa na moja kati ya sekretari wake hapa. Kumbuka kampuni hii inahusika na uuzaji wa vitu vingi sana.
Ha? Nawawa ng ulo ko kapag nakakausap kita.
Yes.
Ako, ma'am, parang ano, ginagawa niyo na ata akong mascot.
Hindi naman. O sige, halika na, magtrabaho na tayo.
Sige po.
Pagtimpla mo muna ako ng coffee ha. Dali mo sa office ko.
Ay, sige ma'am. Okay po, ma'am.
Thank you.
Wakati huo sasa mwanamama alikuwa anajaribu kutaka kamilisha masuala mazima hapa ofisini, akihitaji kutaka kurudi nyumbani. Lakini kipindi hicho binti ambaye ni sekretari wake basi alikuwa katika harakati za kuweza kumwandalia chai. Lakini ghafla akawa ametemea mate katika hii chai. Kibo. Si ana maana gani? Kakoroga vizuri kabisa pasipo shaka. Ama kweli watu wanasema ukiona mtu anakuchekea basi fikiria kwa ndani moyoni mwake anafikiria kitu gani.
Si kila tabasamu basi linatoka ndani ya moyo. Mengine babangu ni baraa tupu.
Mo sa akin.
Ndio hii. Okay, wakati huo basi Roisa kama mreta mzee mkubwa mpaka hapa sitting room azidi kuzungumza juu ya habari nyeti ambazo bwana mkubwa amezileta kutoka huko kituo cha polisi. Ilikuwa ni muda mwingine tena baba yako ananyata. Alexi.
Bakit?
Mzee wa miwani ka Dr. Mbuzi baba wangu anamuita Tony. Mbie nimekutafuta muda mrefu eti.
Paano mo nalaman yun?
Usiku usiku unanitafutaje?
Di ako eh.
Ambia soja ni rafiki yangu.
Ang galing mo naman.
Sasa umepandaje hapa au umerefuka sana?
May nagpaparamdam dyan sa loob.
Nimerefuka.
Babae.
Kwa sababu yako tu.
Mira.
Unajua?
Tunog ng music ba?
Yule msichana yule amekuja kunifungulia pale asubuhi, ile jioni anaambia alikuwa anamuogopa Lumila hapa ndani.
Pa!
Umepata wapi hizo habari? Ajui.
Kayang pumatay kay Almira.
Anambia tayari nishajaribu kupata upekuzi juu ya swala dhima la mdogo wako Almira.
Hindi ikaw ang pumatay.
Nimeweza kufuatilia kwa kina kituo cha polisi na details zote zimekamilika. Kwa hiyo kweli muda sio mrefu utaweza kwenda kuonekana. Hello. Unadhani ukweli upi ambao kijana huyo ameweza kupata? Maana bwana mdogo alikuwa mchumba wa kwanza kabisa wa Amanda. Amanda akampiga down na kwenda kwa Gabiri bila kujali alikuwa ni mume wa mdogo wake. Hiyo ni sehemu ya 23 katika Moto Mzito Moto Bati, picha safi nito la Vendetta, kisasi cha mzimu. Yeye kizidi kusonga mbele pasipo shaka kabisa. Sina mengi ya kubonga, ni kusi kwamba tuungane daima tena na tena katika sehemu ya 24. Ini speed ya mwendo kasi mzee mkubwa tunafunga. Ni mwondoko unaitwa Furu Mirinyo mtoto wa Manganyo. Bye bye.
I love you.